Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, na vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa. Zanzibar kule, nawapeni mfano hai. Wakati mwingine naelezea kwa nini baadhi ya mambo tunayashughulikia. Walifika mahali sio dini tofauti, Waislamu wanamuona shehe ambaye ni mfuasi wa chama ambacho sio chake, sio shehe sawa sawa. Kwa hiyo wakienda kusali, kama shehe ni mfuasi wa kafu, wanangoja amalize kusalisha, halafu anaingia shehe wa Waislamu, shehe sasa wa CCM na Waislamu wake. Nawaambieni vitu halisi, na ndio maana nilipokuwa rais nimeshughulika sana pale na kupata ule mwafaka. Niliahidi nilipokuwa ile hotuba yangu ya kwanza ya bunge 2005 Disemba 30 kwamba nitafanya kila ninaloweza tujenge mwafaka Zanzibar. Haukuwa rahisi. Mkutano ule wa mwafaka tuliufanyia Butiama hapa NEC. Ilikuwa moja ikao kigumu kweli kweli. Lakini nikasema pamoja na ugumu wote lazima hapa tuvuke. Tukafika mahali nilipona mambo yamekuwa makali, nilichojifunza duniani, unajua kutembea unajifunza mengi. Nikasema twendeni kwanza tukale. Tuka break, tukaenda kula. Tulipokwenda kula sasa pale ndio tunaweka mikakati ya namna gani tutalimaliza hili jambo. Tukajipanga, nani ataanza kuzungumza, nani atafuatia. Baada ya pale wote tu CCM CCM CCM. Tukakubaliana kwamba tutakwenda Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio imetusaidia Zanzibar, tuna mazingira ya utulivu mpaka sasa. Tungekwenda kwa utaratibu ule ule wa zamani tusingefika. Ndio maana nasema haya ninayozungumza haya, wako wengine unajua wana enjoy. Unajua kuna watu wengine kule Japani walikuwa na watu wanaitwa kamikaze.
Yaani wale watu ambao wako tayari kujitolea kufa kwa ajili ya Japan. Walikuwa wanarusha ndege zile, wanakwenda kuziangusha kwenye manuari za Wamarekani. Anajua kwamba mimi nitakufa, lakini manuari ya Marekani italipuka. Sasa wako wengine wako hivyo kabisa. Tukaanza kuchanganya dini na siasa, tukageuza mimbari za dini, tukageuza madhabahu ndio mahali pa kuhubiri siasa za vyama vya siasa, kuishiria mbali nchi yetu. Kwa hilo lakini Baba wa Taifa ametuasa juu ya hatari ya kuchanganya dini na siasa, na wasii wa Tanzania wenzangu kuitunza tunu hii kama mboni za jicho letu. Tukatae kuwasikiliza viongozi wa dini na waumini wao wanaofanya vitendo vya aina hii, iwe kwa siri au kwa dhahiri. Vitendo hivi vinaweza kutupeleka kubaya.